Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limeweka mikakati ya kuongeza maendeleo nchini Tanzania, hasa katika mkoa wa Kigoma kutokana na mkoa huo kuwa kitovu cha kuhifadhi wakimbizi nchini. Hayo yamesemwa na Bwana Alvaro Rodriguez, mratibu mkazi kutoka shirika hilo, wakati akitangaza tarehe 24 mwezi huu kuwa ni siku ya maadhimisho ya miaka 72 ya Umoja wa Mataifa kote nchini. Amesema shirika hilo linaipongeza Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake hapa nchini, pia kuwa nchi inayohifadhi wakimbizi wengi zaidi.
Ya Tanzania kuleta maendeleo. Umoja wa Mataifa unaadhimisha miaka ambao kweli itafikiwa tarehe 20 na tarehe Agosti. Umoja wa Mataifa unaipongeza sana serikali ya Tanzania kwa kuendelea kuleta maendeleo ya nchi, kuhifadhi wakimbizi wengi. Umoja wa Mataifa unaamini maendeleo ya watu, hivyo basi kauli mbiu yetu malengo ustawi wa nchini na watu, kauli mbiu na maendeleo ya viwanda na utunzaji mazingira kwa maendeleo endelevu. Sisi kama Umoja wa Mataifa tutaendelea kushirikiana na serikali na wadau na maendeleo nchini kwa ajili ya Watanzania. Asante sana.
Naye naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Suzana Kolimba amesema Umoja wa Mataifa umekuwa ukisaidia katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu, afya pamoja na miundombinu.
Lakini vile vile nipende pia kuwaomba ninyi waandishi wa habari pamoja na vijana kwa ujumla kwa Tanzania waweze kuisemea vizuri Umoja wa Mataifa, kwa sababu haya yaliyosemwa ni mambo madogo, lakini yako mambo mengine ambayo yanagusa moja kwa moja na yameonekana moja kwa moja kwa jamii. Na hasa kwa mfano Umoja wa Mataifa kupitia taasisi zake mbalimbali na kwa kupitia yale malengo yao 17 walioweka yamegusa pia kwenye upande wa elimu. Unakuta kuna shule zetu za sekondari na za msingi zimeweza kusaidiwa kujengewa vyoo, zimeweza kusaidiwa. Kuna sehemu zingine katika masuala ya afya, kuna vituo vya afya vimesaidiwa, vimeboreshwa, vimeletewa vifaa mbalimbali vya maabara. Lakini vile vile umeweza kukuta kwamba kuna sehemu nyingine pia hata barabara zimeboreshwa kwa kutumia taasisi mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo uwepo wa Umoja wa Mataifa na sisi tukiwa kama wanachama wa umoja huo, tunaona kabisa kwamba tunafanya kazi kwa karibu na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu ili kuhakikisha kwamba maendeleo na mipango ya maendeleo ya kitaifa ya kwetu ya 2016 17, 2020 21 yanakwenda vizuri, na tumeiweka katika mkakati na tunajua kabisa Umoja wa Mataifa nao watashiriki katika hilo.
Pia Waziri Kolimba amewataka vijana wa Tanzania pamoja na waandishi wa habari kuwasemea vizuri Umoja wa Mataifa pamoja na kuandika habari za umoja huo, pia kuendelea kuleta ushirikiano kwa nchi ya Tanzania.
Muendelee kuisemea nchi vizuri, muendelee kuisemea taasisi za Umoja wa Mataifa ambazo ziko nchini vizuri, lakini vile vile pia mtafute habari na muandike habari njema ambazo zinafanywa na Umoja wa Mataifa pamoja na taasisi zake, ili kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla wetu wa Tanzania wanaweza kujua kwamba uwepo wa Umoja wa Mataifa hapa na sisi tukiwa kama wanachama wa umoja huu kwamba kuna faida kubwa tu ambazo zinafanywa, na kwa pamoja tunataka
Amesema anatarajia mgeni katika maadhimisho hayo ya miaka 72 ya Umoja wa Mataifa kuwa ni Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, huku kauli mbiu ikiwa na maendeleo ya viwanda zingatia utunzaji wa mazingira na maendeleo endelevu.
Kwamba maadhimisho haya mgeni rasmi atakuwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku hiyo, wakati tunaadhimisha siku hiyo, bendera ya Umoja wa Mataifa itapandishwa na gwaride la rasmi la jeshi litakuwepo. Lakini pia tunategemea kwamba katika maadhimisho haya wageni watakaokuwa wanahudhuria watakuwa na zaidi ya watu 500, na wageni hao wakiwemo watumishi wa serikali pamoja na viongozi, mabalozi wa nchi mbalimbali walioko hapa nchini na mashirika ya kimataifa, wanafunzi, vyombo vya usalama na wadau wengine pamoja na wananchi ambao wamealikwa katika kuhudhuria siku hiyo. Kauli mbiu ya siku hiyo itakuwa ni maendeleo ya viwanda yazingatie utunzaji wa